Kwenda huko matako si ujaribu uone yenyu mmeiye saganiki na unajiita user. Na hii miaka yote yenye uko nayo bado unajiita user hapa TikTok, hujui kuwa unaweza badilisha hiyo jina ujiite kitu ingine. Ng'ombe hii matako, mwenda wazimu. Mtu mzima na akili yako unajiita user. Very useless people. Wachana, leave alone my wife, man. You can't fight me. Mimi ndio TikToker. I'm here. Kuja fight me. But if you touch my wife, that's when you will know what I'm made of. I'm going to come for you. Na mimi najua vita yangu haishangi. Vita yangu haishangi. Vita yangu ni the day that itaisha ni wakati nimekukanyaga hadi nimekumwagilia chini mpaka umekuja kutetewa na TikTok mzima. Nikikukanyagia chini, nikumwagie chini mchanga, nikukanyaga chini ndio unakuja kutetewa na TikTok mzima, hiyo ndio vita ndio imeisha. By that time utakuwa unajitambua, you will be traumatized forever. Utakuwa uko traumatized forever. I fight to win. I don't fight to threaten you. I fight to win. Hey, utashanga. Utakuwa unaamka hivi unaona captain. Uko na nightmares juu ya captain. Ai. Don't joke with my wife, my friend. Kama nyinyi mna mabwana zenu wameacha hapa mnachezewa chezewa, mimi you don't joke with my wife. My wife is my everything, so you don't get to touch or talk about her. Hata kama ni kumcompliment, sitaki mcompliment. I know she's beautiful. I know she's young and beautiful. So huyo ni wangu. Wewe tu tuliza mkundu. Akiposti picha uende comment, kama akiingia live uende umwambie huko, lakini hapa kwangu I don't want any opinions from anybody. Angalia nguruwe matako hii. Anyway, you are very useless. I don't even have to name your name. Tu acha nikublocking tu toka hapa kwa hii live yangu. Very useless. Very useless. Anyway, simuache nitulie. Leo kwanza nilikuwa nataka kuwahubiria. Leo nilikuwa nataka kuhubiri. I wanted to preach to you guys today. Nilikuwa na Roho Mtakatifu. Sasa mnataka nianze niwatusi hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwambia don't give any opinion about my wife. Na hiyo ndio jana nilikuja kuwaoni hapa. Talk to me mwenye unaona hapa. Don't give any opinions about my wife. My wife is out of bounds. Is not to be discussed. Is not to be, I don't need any opinion about my wife. Hata kama unasema yeye ni mrembo, I don't care. Kwani ulifikiria nikimuoa sikuwa naona, sikuwa na macho, sikuona yeye ni mrembo? Don't come here to give any opinions about my wife. My wife is out of bounds. Wewe kuja hapa deal na mimi. Kama unataka kunitusi, nitusi mimi, I will deal with you. But don't talk about my wife. My wife is out of bounds. Completely. My wife, you don't get to talk about my wife. Because if you talk about my wife, you are starting World War 5 ama 6. Hata hiyo 3 tutaruka na 4. We will go to World War 6, World War 6. Ai, kwenda huko matako si ujaribu uone yenyu mmeiye saganiki na unajiita user. Na hii miaka yote yenye uko nayo bado unajiita user hapa TikTok, hujui kuwa unaweza badilisha hiyo jina ujiite kitu ingine. Ng'ombe hii matako, mwenda wazimu. Mtu mzima na akili yako unajiita user. Very useless people. Wachana, leave alone my wife, man. You can't fight me. Mimi ndio TikToker. I'm here. Kuja fight me. But if you touch my wife, that's when you will know what I'm made of. I'm going to come for you. Na mimi najua vita yangu haishangi. Vita yangu haishangi. Vita yangu ni the day that itaisha ni wakati nimekukanyaga hadi nimekumwagilia chini mpaka umekuja kutetewa na TikTok mzima. Nikikukanyagia chini, nikumwagie chini mchanga, nikukanyaga chini ndio unakuja kutetewa na TikTok mzima, hiyo ndio vita ndio imeisha. By that time utakuwa unajitambua, you will be traumatized forever. Utakuwa uko traumatized forever. I fight to win. I don't fight to threaten you. I fight to win. Hey, utashanga. Utakuwa unaamka hivi unaona captain. Uko na nightmares juu ya captain. Ai. Don't joke with my wife, my friend. Kama Nyinyi mna mabwana zenu wameacha hapa mnachezewa chezewa. Mimi, you don't joke with my wife. My wife is my everything, so you don't get to touch or talk about her. Hata kama ni kumcompliment, sitaki kumcompliment. I know she's beautiful. I know she's young and beautiful. So huyo ni wangu. Wewe tu tuliza mkundu. Akiposti picha uende comment, kama akiingia live uende umwambie huko, lakini hapa kwangu I don't want any opinions from anybody. Angalia nguruwe matako hii. Anyway, you are very useless. I don't even have to name your name. Tu acha nikublocking tu toka hapa kwa ile live yangu. Very useless. Very useless. Anyway, simuache nitulie. Leo kwanza nilikuwa nataka kuwahubiria. Leo nilikuwa nataka kuhubiri. I wanted to preach to you guys today. Nilikuwa na Roho Mtakatifu. Sasa mnataka nianze ni watusi hapa. I wanted to preach to you and read the Bible for you. Sasa nilikuwa nimetayarisha hapa mahali nilikuwa naenda kuwasomea Bible, nilikuwa nimekuja na Bible, niko tayari. Hata nilikuwa na nafasi mahali nilikuwa nataka kuwasomea. Nilikuwa ready kuwahubiria, lakini sasa kwa sababu nyinyi ni wenye dhambi na hamumjui Mungu, kazi yenu ni kutafuta fitina hii TikTok. Sasa sijui nitawasaidia aje. Nilikuwa nimepanga Bible verses za kuja kuwahubiria. Ati nini nimepata nyinyi hata niwahubirie kuokoka hamwezi okoka. Acha tu niwaachie. Angalia takataka ingine hapa yenye inaitwa sijui hata jina yenye peke yake imeandika amekaa hivi. Afadhali mimi nikiwa nimefunga macho nimekunywa pombe. Wewe ni takataka, toka hapa kwa ile live yangu. Go to wherever you want to go. Very useless. Hai. Hai. Mimi naye siwezi wapembeleza kwani hata ai. Bible nitawasomea lakini kuwapembeleza nao siwezi wapembeleza muende mbinguni. Mubaki hapa duniani. Kwanza hata sitaki watu wengine kama nyinyi tukutane tukiwa mbinguni. Nikutana na nyinyi mbinguni naweza rudi. Naweza rudi niseme sitaki kuingia mbinguni kama watu kama ni wengine kama na roho hizo mbaya niwakute mbinguni ai. Ai, nitakasirika hata mimi nitasema sitaki kuwa na watu wenye wako na roho mbaya hivi. Kama hii ndio mbinguni na watu wa roho mbaya wako huku, mimi sitaki, nirudishe duniani. Ai. He. Sitaki mimi. Nyinyi mbaki hapa duniani bana. Raha iko hapa duniani, mko na haraka gani ya kwenda mbinguni na hata mjenjoy maisha? Lakini mnataka kwenda mbinguni. Mnataka kwenda mbinguni kufanya nini? Kaa hapa chini mteseke kwanza. Mbinguni wacha wenye tumemaliza mwendo tuende. Eh? Eh? Ah, mimi sitaki kwenda. Wewe Pretty Esi. Mimi sitaki kwenda, nataka kwanza wewe ukimbie huko, harakisha kwenda huko. Nataka nikuombee wewe ndio utangulie kwenda huko. Eh, unafikiria mbona nataka kukuombea nikusomee Bible? Kwa sababu Biblia inasema hivi. Eh? God is not going to come anytime soon until the whole world has known about him. Hmm? Ndio maana nakuhubiria, ukimjua Mungu ndio anakuchukua. Ndio sisema huko ndiende kukuhukumu. Najua hawezi kukuhukumu kama wewe unakuwa unamjua. Nataka nikuhubirie ndio upepe kwenda mbinguni haraka. Eh? Unafikiria nakuhubiria ndio nini ibaki? Ndio tolewa hapa na hiyo roho yako mbaya. Usiseme uisikie jina ya Mungu kwa hii dunia na hiyo roho yako mbaya. Hai, mimi sina haraka ya kwenda mahali. Nikifika 50 naenda. Hata sitalazimishwa kutoka hapa. Nikifika 50 namwambia kuja nichukue niende, hata 40. I'm okay. Mimi sina tamaa ya kuishi kwa hii dunia kama wewe. Sina tamaa ya kuishi hii dunia kama wewe unataka kuishi uendelee kuteseka kwa hii dunia. Eh? Mimi I've already done everything that I could do. Hakuna kitu yenye sijafanya kwa hii dunia. What have I not done in this world? Hai. Kama ni kuteseka nimeteseka, kama ni kujienjoy nimejienjoy, kama ni starehe nimepiga. Na bado niko hata sijafika age. Eh? Jesus, which age did Jesus die on the cross? Hmm? Alikuwa 30 what? Hmm? Hai. I've done everything. Hmm? Tivoti imepakisha kidogo. Tuna mamaka amepakisha ngapi chaps? Mamaka amepakisha ngapi? Eh? Hii 33, kumbe ndio nafika hapo next month. Next month naweza enda venye hiyo age ya Mungu hiyo Yesu alikuja, naweza enda na hiyo miaka. Hmm? Mimi hata nikufe sahi, I would die a happy man. I've done everything that I could ever dream to have done.
Wewe ukikufa sahii utakuwa umekufa ukiwa umekasirikia captain. Utakufa ukiwa umekasirikia captain. Mimi hata nikikufa sahii I will die happy man. I've done everything that I wanted to do. Wenye wana, hey, mimi I will die happy man. I've done everything that I've ever wanted to do. The only thing I've not done is to travel the whole world. I want to travel the whole world. Lakini sasa is that's one dream of the 99 dreams I had. So mimi sina wasiwasi. Ai, mimi siogopi kukufa. Kifo hainishtui. Kitu yenye naweza niogopesha ni nikufe na roho yangu haiko sawa na Mungu. Ndio maana kila siku tukimaliza kuchambana hapa TikTok, nashika Biblia nasoma na natubu dhambi zangu, because you never know when God is coming. God can come anytime. Mungu anaweza kuja kukuchukua wakati wowote. Lazima umake sure roho yako iko sambamba na matarajio na mambo ya Mungu. Usichukuliwa hapo ujipate nijipate nimewekwa room moja na Maria Kibe, nitarudi hapa duniani. Nitarudi hapa duniani mbio sana. Hai. Lazima ujitayarishe kila siku. Make sure uko sawa na Mungu. Wenye wako hapa wanafikiria vita ina last forever, wengine tulitubu dhambi kitambo. Wewe uko hapo unafikiria ni vita, tuko vita. Wengine tulitubu dhambi kitambo, tuliokoka tukarudi kwa Mungu. Wewe uko hapo unafikiria unaendelea kupepa maneno kutoka hapo uchukue kwenda huku. Hey. Hai. Sina shida na mtu. Yani leo I feel really good. So QTD, QTD, thank you for the love emojis. Thank you for the love emojis. Okay. Guys, ni saa 5. Sijui mimi nenda nilale leo. Tunaanza weekend kesho. Nitaingia live. Nitakuwa weekend mzima nitakuwa live. The whole of this weekend I will be, nitakuwa tu live. Tupeane breakfast lini? Tupeane breakfast Saturday ama kesho jioni? Ile time yetu. Team captain, mnajua time yetu tunapeananga breakfast. Tupeane breakfast saa ngapi? What time? Kesho ama Sato? Tupeane kesho ama Sato? Ngapi wanasema Sato? Ngapi wanasema kesho? Sasa sina time ya kupeana, guys. Acha ni proki Duanzi. Acha ni proki kumkepea mtu. Unanifollow? Mimi nilikwambia unifollow takataka hii. Nataka ni follow na matakataka kama wewe. Ndugu hii. I don't want anybody like you to follow me. You're very useless. In fact, nipate kuna watu wenye hawana akili kama wewe wamenifollow. Afadhali nirudi na kufollowiwa na watu wawili kuliko kufollowiwa na matakataka. I came to realize 60% of people on TikTok, those of they are stupid, they are so stupid they can't even use their heads to think. Wanatumika tu hapo, wao ni kufuata tu kusema team what, team what, team what, kutamani tu maisha ya wengine, yao imewashinda. Very stupid. Mimi sitaki watu kama hao wanifollow. Very useless. Afadhali nikuwe na followers wawili, bibi yangu na mamangu. Badala nifollowiwe na matakataka. Ndio maana mimi napendanga team captain. Team captain huwezi mpata mahali akitusia kwa mtu. Eti kuna team captain mahali sasa anatusiana kwa mtu. Huwezi pata mtu anaitwa ni team captain akitusiana kwa mtu. Never. We are not like that. Kazi ya kutusiana waliniachia mimi. Waliachia mimi wakasema, wewe tukitakiwa you come on our rescue. Wanakuja hapa wananiambia kuna mtu TikTok Trends ni mwenda wazimu, achana na yeye, huyu ni matakataka ya mtaa. Kazi yake ni kurekodi hapa, atarekodi hivi hadi asahau kuolewa tu. Kazi yake ni kurekodi. Kazi yake tu ni kurekodi record na hata asahau kuolewa. Nawapea kazi. Uko hapa sasa, imagine uko hapo umecheza simu yako recording za captain ndio uende uedit upost. It's so depressing. Hiyo kuna kazi yenye siwezi sijipea mimi. Mtu ameniblog bado niende kufungua sudo kumtafuta kumrecord. Hey.
Takuwa na shida. Ai. Hadi mtu amekublock badala you move on, there is a lot of TikTokers hapa. Unaenda unatafuta Zudo kucha record. Ndio onekane wewe ndio mkali wa kurekod. Niliona hapo wakijipiga kifua yeye na takataka ingine mwenda wazimu. Sasa eti wao na macaption za ufara. Ako hapo sasa eti, yaani you must be very idle in your mind, because I really don't say anything on this TikTok is even transforming or anything like that yenye ni ya maana. Yani you must be the most stupid person kama wewe ndio unajiita TikTok trends. You must be so stupid in your mind and idle at the same time that mimi wakati I'm trying to relieve my stress nikuja hapa nijipambe, wewe kazi yako uko hapo recording for 24/7 hadi niongee kitu mbaya ndio record, uende uedit, uende kukupostia watu. You are just so lost. I feel like you are my slave. Yani, you are my slave. Ni kama nakudinya kutoka kwa mdomo na nakumwagia. Nikimaliza kumwagia na kukunia na unakula. Na ni rekodi kabisa, kama uko hapa record, record and go post. Ndio watu wakuogope wewe ndio uko chini ya maji utakayombwa. Very useless. Kuna watu wengine wenye hata naweza tumia vibaya. Hivyo ndio nataka niwatumie vibaya. Kuchanga tu kunirekodi hapa, mnirekodi kabisa, enda mpost. Niliona wengine hata TikTok, hata Facebook ndio hapo ndio kazi yao ni kunirekodi tu. Record. Kama hiyo inaweza kusaidia ulipe rent mahali unaishi, record tu ikusaidie. Why can I not help somebody to pay their rent if I'm here? Naongea matope na wewe una record ndio uende kupostia watu. If that's going to help you, I will do it. Mimi, I will always say this categorically and on record. The reason why I don't like any of these motherfuckers that call them bloggers, they don't record anything good. They don't record anything that can help the society. Kitu yenye wanarekodi ni matusi na ujinga tu. When somebody is talking sense, hey, wanazima camera. The time sasa wa record. Hiyo time they cannot record. The only kitu yenye wanarecording tu is nonsense. Ni tusi mtu akuja hapo wa record waende wa post. Uanike mtu wa post huko, alafu mtu anaposti mtu mwenye umeanika na kucondemn at the same time. I'm like, eh? Yeah, of course negativity sells. That's what they want. Sasa hao wanataka tu kupost nonsense and then they think they are better than anybody. They are worse than even those people who insult the people. Nonsense. Ni takataka za mtaa. Na mimi I'm not going to nianze kuwasivia kuwaramba mkunde. Si wataki. Hata wewe mwenye umeanza kurekodi juzi. Sasa hiyo kama hiyo ndio inaweza kulipa, rekodi tu, imagine ulipe rent. Usiteseke kwa hii dunia na unaweza ni record. Very useless. But mimi hata nikuwe ni poga, mtu akinipoke hivyo niambie I don't want you on my platform, I will just disappear. Ai, siwezi kuwa so desperate that natumia simu yangu kurekodi mtu hataki hata nimrecord, na kuna 3 million people on this platform wenye wanataka kurekodiwa wakuwe fame. Najua kuna watu wangapi wanataka kurekodiwa na kina TikTok trends. Badala waende warekodi hao wenye wanatamaniwa kurekodiwa na TikTok trends waweke huko. Kuja kurekodi mtu wenye hataki umrekodi. Why are you recording me, motherfucker? Enda urekodi mamako. Ama urekodi hao watu wenye wanataka kurekodiwa ndio wakuwe famous. Uwaposti huko kabisa kila siku. Leave me alone. I'm not interested in your nonsense of blogging. Unaniweka hapo na matakataka. Na rekodi matakataka zingine na mimi nakuja na rekodi unaniweka huko. Very useless. Not interested. Anyway, haikukuja TikTok ya love usitusiane ni ngumu. Naanza kujifunza, nitakuwa najichuna hivi, nikitusiana najichuna once. Niacha kutusiana. Oh, kama mtu mzuri. Anyway guys, nakuja Kenya date 15. Mkuje airport kunichukua. Ndege yenye nilikuwa nimebook ilikuwa inapitia Qatar, nimesikia huko makombora zinarushwa. Sasa sijui nitapitia wapi nifike Kenya, lakini nitafika tu Kenya. Muniombee kombora isinitolee huko juu, nisipigwe kombora nikiwa huko juu.
Nitafika saa 4 usiku, munikujie na Mercedes Benz na chawa na maposh. Mkuje mnichukue. Tunaenda hapo, pigwa. Mi hata nikipigwa na kombora mtasikia ndege ilipigwa na kombora, lakini mwenye alitopoa peke yake alitoka hapo ndani ni mimi. Nitatoka hapa hata nitakuwa hapo na natoka hapa hata siendi hosi. Natoka hapo nikipanda ndege ingine nikikuja. Hai. Umeisikia mimi ni nani? Hai ai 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 ai. Hai. Hii. Hujasikia mimi? Mimi ninalindwa na damu ya Yesu. Yaani utasikia ndege imepigwa kombora na mtu mmoja ndio peke yake aliponea, na utaniona nikitembea nikipanda ndege ingine takataka hii. Utakufa na hiyo wivu yako ukingojea nikufe. Utakufa tu na you will be suffocated with your nonsense. Ningekuwa nakufa ningekufa mapema. Ningekufa before hata nisaliwe. The fact that I'm still here, mimi hata uniombee mabaya aje. Umeniombea mabaya mangapi kwa hii TikTok? I'm not the one. I'm not the one to die easily, my friend. Mimi nishaikufa hata nikafufuka. Sasa hii unaniambia nini wewe? Hai. Si ujaribu kukua mimi even for one day utakufa. Anyway, mimi sijui nitapitia wapi, lakini hapo Katari ndio tunapita vizuri sana. Tutafika hapo, mnikujie tu hapo on date 15. Mnichukua hapo Kileleshwa, hapo ndio nakaa for 4, 5 days before niende kusalimia mamangu Kisii. Nikimaliza kuona mama then tutembee dunia. Kutoka hapo tutembee dunia, kwani maji iko kwa nyumba. Sasa ndio baya hapo. Watoto wangekuwa hapa, ningekuwa nimewatuma waniendee maji. Sasa mimi nitajituma aje? Yeah, I'll be with my baby girl. I'll be with my only baby girl. Takuja hapo tuwakunywe mimi na yeye. Kama una mtu hey, hii March na February itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni tafash, itakuwa ni ngumu. Utapigwa na baridi vibaya sana. Na mtoto wangu sasa inakuhusu nini? Mimi mtoto wangu niende nimuone nisimuone, aenda nimchukue anyolewe asinyolewe. I also imagine anything. You guys don't have to know anything. Unafikiria mimi nitakuja kuwatangazia hapa eti yo nimeenda nimeona mtoto ama sijaenda nione mtoto ama mtoto amenyolewa ama hajanyolewa? Hey, kama hivyo ndio mnaongojea tena mko na shida sana. Ai, mimi nitawachanganya hapa, mtachanganya hapa. Of course mimi always nawachanga, mnaongea mnaongea mnaongea, alafu nawachanga vinywa wazi. Whatever I'm going to do tomorrow you won't know. Utakuwa tu unashtuka, piu, unashangaa, hey, what happened? Ndio nawaambianga usikuja hapa kusema sijui huyu ndio mzuri, huyu ndio mbaya. Utashangaa. Utashangaa mimi. You will never know what I'm going to do tomorrow or even what I'm planning to do. Hey. Mtoto wangu ni wangu. Unaenda I raise my kids. Sasa ni kama sahii nilikwambia niliongea na watoto wangu lini? Ama ni me, my kids, that's my problem. I'll take care of my kids. I don't need anybody's help. My kid is my kid, is no way anywhere. Sasa mko hapo nawaoneanga huruma guys. If you only knew. If you only knew what I know. Hamungekuwa mna commenting venye mna commenting. But nawachanga tu yani because everybody is entitled to their own opinions. Mi nawachanga tu, nawaona tu hapo hivyo tu nacheka nasema you know. Huh? Ni yapi sijayasikia kwa hii dunia. Na mnifollow kama hujanifollow, nifollow nifike 325K followers. Follow me. Lakini sitakufollow. Sio ndio baya. Usifikirie tu unanifollow ni kufollow.
So na maisha inaendelea. But mimi surprise nazo nitawapea. Surprise nazo nitawapea. You will never know. You will never know what I'm thinking. Niko na kiburi, niko na kiburi kwa sababu mimi ni captain. Na wewe ukikuwa captain one day utakuwa nayo. For now mimi ndio captain. Nikikufa na wewe ugraduate uitwe captain, ukuwe na kiburi, tesa sana. Ukifika ukiitwa captain, ai, tesa vibaya sana. For now it's my time. Mimi ndio captain. Umesikia kuna captain mwingine kwa hii dunia? Mimi ndio captain. Doctor, it's okay. You are tired. You need to go to ai, naongelesha mtu mwenye ako na one followers, guys. Mimi sasa hii mambo yangu anza kukuwa ni ngumu. Anyway. Anyway. Kama uko na time ya kuja kucomment hapa, you must be a big fan. You must be a big fan. You are commenting nonsense, thinking that I'm going to give you attention. I will never give you attention. Mimi na with my cute face nikuje kukupea attention na nimeshinda kitu ya kufanya. Nimelewa by then, nimekunywa pombe leo, sikuwa nafaa kunywa pombe. Kunywa pombe macho imevimba, guys. Macho imevimba vimba, nimekunywa pombe zingine hapa. Cute what? Cute home and away matako. Mimi na wewe Njeri, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Tukiwekwa pamoja hivi kwa screen, I have a better face than you, matako hii. Face yako inakaa yeke nyabori, unakaa matako yeke nyabori. Ai. Njeri wacheke. Yaani what are you trying to mean? I'm very cute. For a man this is very cute, by the way. For a man hii ni I'm very cute for a man. Na it's not I'm not sorry about it. Ndio maana napeana watoto wa subu watoto wangu wote, they are very cute. Hiyo si kugonga nje ama kupatisha. Ni is captain, ni kukua handsome hadi kwa makende. Makende yako ikimwaga inamwaga watoto handsome handsome peke yake. Hey, kai. Kike bana mo wanteviga. You want to tell me that I'm not handsome? Me, I'm very handsome. For a man, I'm very handsome. Sitaki nikuwe more too handsome, with nikuwe cute. Sitaki kukuwa cute. Yeah, I'm very handsome. As a man, I'm very handsome. Ndevu tu zimekataa kumea hii side. Ndevu tu ndio zimekataa kumea hapa, lakini tunang'ang'ana nazo, eh? Naongeanga tabia inyumeye. Wewe mwenye uko na tabia, si mbona unafanya nini hapa matako hii? Siende kwa church ukue katekista wa church. Matako hii tunaongea tabia. Ndevu ndio sichamea hapa guys, mniombe. But zinakuja, naona hapa. Hizi ni ndevu zinakuja vibaya sana. Ndio hizi. Ni venye mzione ziko ndani zimechifi. Ndio hizi hapa guys. Naona hapa hizi ni ndevu zinamea hapa. Sasa zinafaa zimee hapa zishikane vizuri. Think nikirambaramba kuma hivi zitakuwa mingi. Nirudi Kenya nirambe kuma hizi. Nasikia hizo nini zinasaidia sana. Saidia sana sana sana. Mtu mwenye anaitwa user, kama unaitwa user, don't come even to my life. Ukijua kubadilisha jina ya TikTok kwanza ujiite kitu ingine, then ndio ukuje kwa live yangu. Lakini kama bado unaitwa user, ay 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 ay. Kama unaitwa user ama unaitwa Mwongeri, wewe toka kwa live zangu, you are very useless. Cause huna akili. Kama unafurahishwa na watu wenye wanaitwa user, wewe you are very useless. Mfuate huyo user muende huko. Penye wewe unakaa vizuri bila hiyo kuma yako matako hii. Takataka ya municipal. Very useless. Nonsense. Kike bana. Anyway. Umekonda. Kwa hiyo nataka ninone ndio unichukue picha ndio unichinje ama? Yeah. Kukonda ndio vizuri, ndio nikirudi Kenya. Si niliwaambia styles lazima ningesimaliza. Zimeisha. Unaona zinaisha. Sasa game yenye wife atapata nikirudi Kenya. Game yenye atapata it's top, top notch.
Achana na hiyo, hao watatu walikuwa wanapatanga. Hey. Anyway, you will never understand. You will never understand. Hata mimi nilikuwa nataka nikonde nikuwe na shingo ya upanga, shingo ya upanga kama bibi yangu. Bibi yangu ako na shingo ya upanga. Umeandika insha alafu ukasema alikuwa na shingo ya upanga. Sasa ile shingo ya upanga yenye ulikuwa unaandika kwa insha, ndio angalie bibi yangu ako na shingo ya upanga. Yeah. Mimi nikienda kukonda hivi, eh? Nitakuwa na hiyo. Nianze kuweka, ai, bado sijakonda guys. Mkiona niko na mahali naweza wekea maji hapa. That would be good. Nime lose to 5 pounds. I need to lose 20 pounds. I need to lose 20 pounds. Nime lose only 5, so I have 15 more to go. 15 more to go. Ndio vizuri, tukue sawa. Usiniandikie chini ya matakataka hapa wewe mwenda wazimu. Kwani uko na pipi? Hapana, sina pipi ng'ombe hii. Niko na mamako. Mamako ndio pipi yangu. Nonsense. Hii takataka imeniandikia hivi imeenda wapi? Eh? Tiu, kwani uko na pipi? Kwani umekuja TikTok leo matako hii? Rudi huko TikTok, usikuje kwa live yangu. Mimi sitaki watu wenye wametoka Facebook sasa hivi wakuje kwa live yangu direct. Mwende mfunzo adabu ndio mkuje kwa live yangu. Kwani mmepotea njia? Kisha kuniandikia maswali za matakataka. Hai. Si ni nini sasa? Kama umetoka Facebook kwenda upitia kwa watu wengine ufunzwe adabu ndio kuja kwa live yangu. Kuja hapa sasa kutoka TikTok, kutoka Facebook unaanza kuniandikia maswali za matakataka. Eh? Tunasali lini? Tunasaa hii mwaka. See, my wife is very pregnant. Nafikiri anarudi kufanya Kenya kufanya nini? Kumgusa gusa tumbo hivi, kumpapasa, nimwambie bibi mtoto ako aje? Mtoto aanze kuzoea babake mapema. Nafikiri anarudi juu ya nini? Narudi kwenda huko kupapasa tumbo. Hmm? Yeah. Hai. Hatupumui. Tunapumua juu ya nini? Hmm? Hai. Si ndio Bible ilisema oana, mtombane, mjaze dunia. Hiyo ndio kazi yangu ni kujaza dunia. Let's get many kids. Kwetu tulikuwa 11. So mimi kazi yangu ni ku break hiyo record nifike 15, 16, 20. Haya. Na venye nazaa watoto warembo hivi, niwaachie muanze kuzaa watoto wenye wanakaa sijui sura person, wenye wananifanana na tuko Gen Penta. Tuko Gen Penta, tumetoka Gen C, tumetoka Gen Alpha, tuko Gen Penta. Alafu sasa mnataka muanze kuzaa watoto wenye wanafanana na Captain. Wacha niwatolee watoto warembo warembo. Kama ni mademu warembo, kama ni wanaume handsome boys. Eh? Nyinyi wenye mmetoa mbegu mbaya mbaya muachie hapo. Usituletee hizo sura pasa na hapo, wacha tuwasalie watoto. Let us help you guys. Si kila mtu ako na mbegu. Unaweza kuwa na sura mzuri lakini utoe mbegu mbaya. Eh? Sio tuwatolee watoto wa sura sura, watoto wenye wako na market. Watoto wenye wanafika 18 wakiendanga. Wezi kaa nao. Yeah. Si kitu mbaya. Wacha tuwasaidie kazi ingine. Kwanza siku hizi nyinyi wa mademu nilisikia hamtaki kupata watoto. Si wenye tunapata watoto, wacha tuwasaidie kupata watoto. Eh? Na kama uko na watoto wenye wamekushinda pia nipe ni adopt me. I want to adopt kids. I want to have as many kids as possible. Nataka kuwa na watoto wengi bana. Nataka nikuwe na watoto hadi nikiangalia hivi kwa nyumba nashinda, eh? Huyu alikuwa anaitwa nani? Nikuwe na register na call register kwa nyumba. That's what I want. That's what I want. I don't want anything else. I love kids and I'm gonna have lots of them. Ah, watoto na hiyo sura matako hii. Sasa wewe ndugu, si hata hujui watoto wangu. Hii ndugu nimetoka wapi? Sasa wivu itakuwa wewe pole Fatima. Wivu itakuwa ndio maana hata huwezi weka picha yako tukuone kwa sababu uko na sura mbaya sana, huwezi weka picha yako tukuone. Na hiyo sura yako mbaya huwezi weka picha yako tukuone. Eh? How can you? Unaweza jaribu kuweka sura yako tukuone na hiyo sura yako mbaya. You are here talking about me. Hai? Haya. Hey, very useless. Anyway, guys, I have to go talk to my wife.
Niko naingia tu live for a few minutes, nimepata nimeingia for one hour. Nitarudi baadaye before nilale. Silali mapema leo 'cause kesho I'm very much available. So we will talk. Huyu mwenye ananiandikia juu ya matakataka, acha nikuweka shakahola before ni end your life. Thank you very much for bringing yourself up here. Enda sasa kwa huyo furu sijui whatever nonsense hizo takataka za municipal, muendelee kuongea na yeye kwa hizo ndio type zako. Hapa hakuna mtu type yako. Hapa hakuna mtu type yako. My followers, Team Captain, I love you guys so much. Nitasalimia bibi nimwambie mmemsalimia. Kesho ni siku ama tutarudi baadaye. Nitakuadapt. Jesse, I've seen you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.